Sasa huyu jamaa kaambia Lissu alishalipa pesa zake, tukaanza kubishana pale, nikamwambia bado huyu jamaa hajalipa hizi fedha. Nikampigia Lissu simu hapo hapo, nikamuuliza makamu, kuna jamaa mmoja nimekutana naye hapa, nikamueleza ni nani.
Mara ya kwanza tumezungumza habari ya Abduli, mimi na Mheshimiwa Wenje, haikuwa mwezi Oktoba kama alivyosema yeye, kwa sababu Oktoba wala sikuwa Tanzania. Oktoba sikuwa nchini. Nimerudi Tanzania tarehe 11 Novemba kwa sababu Oktoba sikuwepo. Sasa hakunipigia simu Oktoba. Mara ya kwanza tumezungumza habari ya Abduli mwezi Agosti, mara baada ya mimi kuzungumza hadharani kwenye mkutano Vingunguti Dar es Salaam na kesho yake Mabibo Dar es Salaam, ambako nilihoji status ya Abduli katika utawala wa nchi yetu baada ya rais wa Uganda Yoweri Museveni kuwa ametwiti kwamba amepokea ujumbe wa Tanzania ukiongozwa na Abdul Amir Hafidh kuzungumzia masuala ya nishati. Baada ya ile tweet ya Museveni, mimi nilipoenda kufanya mkutano wa hadhara Vingunguti na kesho yake Mabibo, ndio nilisema huyu Abduli ni nani katika utawala wa nchi hii? Ni mtu gani serikalini? Au wanataka kutuletea sisi mambo ya kisultani? Kwa sababu mtoto wa rais huyu, mtoto wa rais hana cheo chochote kinachojulikana serikalini. Siku chache baada ya mimi kuzungumza maneno hayo, Wenje akanifuata kuniambia kwamba amezungumza na Abduli, wanafahamiana, na akaniambia kwamba anataka anikutanishe na Abduli. Akaniambia kwamba huyu Abduli amewapa watu wengi pesa, viongozi wa Chadema. Akaniambia na mimi nikutane naye nipate hela ninunue gari niache kuhangaika mara ya kukodi, mara ya kupewa, mara nini. Nikutane na Abduli nipewe pesa kama yeye alivyopewa pesa na kama viongozi wengine alionitajia walivyopewa pesa na huyu Abduli. Aliniambia kwamba aliyemkutanisha na Abduli ni mtu anaitwa Magoti, alikuwa anafanya kazi ofisi ya rais, siku hizi ni DC wa Kisarawe. Aliniambia kwa maneno yake Mheshimiwa Wenje, huyo bwana Magoti alikuwa mwanafunzi wake miaka ya nyuma.